Kutoka jijini Dar es Salaam sasa tuelekee mkoani Mtwara ambapo mkuu wa mkoa huo Halima Dendego ametoa muda wa saa 48 kwa wanunuzi wa korosho waliohifadhi katika ghala wilayani Newala ili kupata nafasi kwa watu wengine kuweka korosho hizo. Wameamuliwa kuzitoa haraka iwezekanavyo.
Dendego ametoa agizo hilo la kuziondosha korosho katika ghala hizo ili katika mwendelezo wa ziara yake kuangalia zoezi la ununuzi wa korosho mkoani humo, ambapo baada ya kufika katika ghala hilo alisikitishwa kuona msongamano wa magari yaliyobeba korosho yakishindwa kushusha kutokana na ghala hilo kujaa. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Ziara yake ya kufuatilia uuzaji wa zao la korosho katika wilaya za Newala na Tandahimba, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego baada ya kufika katika maghala alisikitishwa kuona msululu wa magari yaliyobeba korosho yakishindwa kushusha mzigo na kutoa agizo kwa wanunuzi wa korosho kuondoa mzigo ndani ya saa 48.
Tunapoiangalia hii saa hizi ndani ya masaa 48 huo mzigo uliouzwa utoke. Pale mtakapokwama naomba niambiwe. Wale wote walionunua mzigo wanajua, na wakati mwingine wanaweka mzigo huku makusudi tushindwe kuingiza mwingine, watushushie bei ya korosho. Hatuwezi kukubaliana nayo.
Wakizungumzia tatizo hilo, baadhi ya wakulima wamesema kuwa wanalazimika kubaki na korosho nyumbani kutokana na madereva wa magari kukataa kupanga foleni kwa siku zaidi ya tatu wakisubiri kushusha mzigo.
Sisi mizigo tunataka kutoa, ila kwa siku unaweza kujikuta unapakia gari tatu au gari nne. Ndio hizo changamoto, watu wa kushusha wanataka kushusha, watu wa kupakia wanataka kupakia. Ila sasa watu wa kushusha wanasema sisi lazima tushushe, tumekaa siku tatu. Kwa hiyo sisi tunapewa nafasi ndogo. Tutafanyeje?
Matajiri wananunua korosho wanachelewa kutoa korosho zao baada ya kulipia. Kwa hiyo tunashindwa sisi wakulima kuweka korosho zetu, inasababisha korosho tunazileta tunaziacha huko, korosho zinauzwa kwa warehouse, haziwezi kuuzwa zikiwa huku maghalani, kwa hiyo zinakosa mnada.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amemtaka fundi wa mizani kubaki eneo la tukio kwa muda wa wiki moja ili kuhakikisha tatizo la mzani katika ghala la TANECU Tandahimba linamalizika kabisa.
Tumewasikia mafundi wamesafiri usiku, wamefika na kazi hapa tunaiona tunafanya, na mimi sasa namwagiza fundi akimaliza kutengeneza hatoki hapa mpaka mimi nitoe kibali kwamba asiondoke tena leo, kesho tunamuita tena. Sisi uwezo wa kumhudumia yeye tunao, ili mradi kazi zetu ziende. Unavyoona hapa bwana fundi, haya malori yakilala hapa, watu mifuko inalala na huko nyumbani wanalala.
Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.